A family in Barawa, Mombasa County, is appealing to police to help trace their 12-year-old son who mysteriously disappeared a month ago. According to his mother, Zabibu Nazi Malenge, Renson Sineno went missing on the evening of the 30th of January while playing with friends outside their home.
The disappearance of 12-year-old Renson Sineno Justin has left his family in deep grief and with many unanswered questions. His mother and relatives have been searching for him for over a month without success. Renson is reported to have gone missing while playing with his friends.
Kidogo wenzake wakanifuata wakaniambia hawamuoni Renson. Ndo kwa masaa hayo ilikuwa kuanzia kama saa 10, saa 1:30 usiku. Sasa niliacha ile kazi yenye nilikuwa naifanya ya kupika, nikaanza kutafuta mtoto kuanzia masaa ya saa 2.
Unaishi lakini hujui mtoto yuko wapi, anakula nini, anafanya nini, huwezi jua. Hili jambo ni zito, nyumba imekosa amani. Hakuliki asubuhi, mchana wala jioni. Saa yote watu wako mbio, hujui ni wapi wakimbilia. Yaani unatamani tu wakati ukitembea upate tu mtoto, lakini wapi?
The incident occurred on January 30th. Efforts to trace Renson Sineno Justin have hit a dead end, despite reports being filed at police stations. The family says one of the children claimed he was seen entering a neighbor's house, but even after reporting the matter, there has been no progress in locating him.
Akamwambia kwamba nilimuona Renson akiingia ndani ya nyumba na mama. Yule mtoto alivyofatwa, hatuwezi jua aliambiwa nini na wazazi wake, lakini baada ya hapo alikataa yule mtoto, akasema mimi sijaona. Wakati yule mtoto alimwambia Jay ambaye ni mkubwa wa Renson ya kwamba nilimuona Renson wakati tukitafuta, alimwambia Jay kwamba nilimuona Renson akiingia ndani ya nyumba na mama.
Tulianza kwa polisi, tukapita pita huko, mwisho tukafikia kwa madisiai, tukajaribu pia nao kuchunguza sote, lakini kwa kufikia saa hii bado hatujapata mwelekeo wowote. Hatujapata simu yoyote, hatujaambiwa mahali fulani kulipatikana mtu fulani, bado.
The family is appealing to the government to help in finding their son who is missing and should be continuing with his schooling. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.